Prisons. Confidence. Silent Ocean. Jamani, tupo kimya huko. Silent Ocean yenyewe hiyo. Napenda kuongea kidogo tu, siwezi kuongea sana. Lakini nipende kuwashukuru Silent Ocean kwa kuweza kuwa nasi na kutudhamini sisi kama Tanzania Prison. Zipo timu nyingi sana zipo kwenye ligi kuu, zingine ligi daraja ya kwanza, zingine ligi daraja ya pili, lakini wamekuja kwa Tanzania Prison kwa madhumuni maalum. Lengo lao kubwa ni kuisogeza Tanzania Prison kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tanzania Prison toka kipindi cha nyuma imeweza kufanya vizuri, lakini hapa katikati kidogo kalegalega, lakini Silent Ocean wamekuja kutaka kufanya kurudia yale yaliyopita nyuma. Ngine nipende kushukuru management yote nzima ya Silent Ocean kwa vile mnavyoweza kutuhudumia vizuri kupitia mavazi, na sisi tumeshakuwa mabalozi wazuri huko vijijini kwetu. Yaani tumefika hapa mjini Dar es Salaam, tumepitia kila sehemu ambazo mnahusika. Tumejifunza vitu vingi sana ambavyo tulikuwa bado hatujavijua, ambapo tukirudi kule hata mtu akikuulizia unaweza kaongea kitu afa akakuelewa. Unaweza ukamwambia ukamweleza fanya 1 2 3, fika sehemu fulani, kila kitu chako kitafanikiwa, kwa sababu Silent Ocean ni simba wa bahari.
Asante sana. Kuna mwandishi mmoja ameniuliza hapa, mnafanyaje mara hii Silent Ocean, kwa sababu tumeona mara kadhaa mmekuwa mkishirikiana na Prison, basi katika kuelekea gemu nzito nzito kama hizi huwa tunaleta hamasa na kuhakikisha kwamba vijana wanapambana ili kuweza kumtoboa mtu. Kwa hiyo sisi kama Silent Ocean wakati huu tena tumekuja, tunaamini kabisa inawezekana na tunaamini kabisa vijana wana hari kubwa, lakini kuwatia hari zaidi tumeamua mkurugenzi mtendaji Salah amesema yeye kama Prisoner mechi ijayo hiyo na timu pinzani tukiwatandika basi tutawapiga milioni 20 zawadi, vijana wakafurahi, na wakidraw watakula milioni 10. Kwa hiyo sisi tuna furaha kwamba tuwaambie vijana watoe jasho na tuweze kupambana na tuweze kupata matokeo ili kuweza kuipandisha timu pale ilipo. Kwa hiyo milioni 20 itakuwepo, na tukishinda hiyo mechi basi nafikiri uongozi utajua tena uwafanye nini vijana kwa juhudi zao, na tukidraw pia tutapiga milioni 10 na mambo mengine ambayo tunaendelea kuyajadili ili kuweza kuhakikisha kwamba timu inatoka pale ilipo na kuweza kufika ngazi za juu, kwa sababu bado ligi inaendelea na ligi bado mbichi, na tunaamini kabisa wanaweza kupiga tena pale pale walipopiga majirani zao. Asante sana na nashukuru kwa hili.
Nasikika. Kwanza utambue kama sisi wachezaji tuko tayari kucheza mechi ya kila aina na yoyote ile. Na sisi kwetu kama ulivyosema mwenyewe, hatuna mechi ndogo, hatuna mechi kubwa. Hatuna mechi ndogo wala mechi kubwa. Sisi mechi zote ziko sawa. Pia kwanza tunachoangalia kwanza ni ushindi katika game. Kwa hiyo cha kwanza tunachoangalia ili uweze kushinda, kwa sababu hata ukipewa milioni 20 lakini ukapoteza game haina maana. Sisi tunafikiria kwanza kushinda. Kwa hii zawadi inatongeza chachu zaidi, kwa sababu unajua kabisa pale unachukua pointi 3 afu unachukua na mzigo. Sasa fikiria mtu anafikiria kitu gani anapokuwa uwanjani. Lakini unachoangalia kwanza ili uweze kupata huo mzigo lazima kwanza pointi 3. Kwa akili ya wachezaji inakuwa imetulia vizuri, na siku zote sisi tuko vizuri wala hatuna shida.